Ninafungua mlango wa kanisa hili ili iwe nyumba ya sala kwa watu wote. Wakfu kanisa hili kwa ibada za kumwabudu Mungu wa Utatu kama inavyolingana na mafundisho ya imani na kawaida ya kanisa ya Moravian, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ibada ya leo ilikuwa ni ibada maalum kwa ajili ya kuweka wakfu jengo la kanisa. Wakfu maanake ili jengo hili liwe jengo maalum kwa mambo ya kumwabudu Mungu. Kwa ni mahala pa ibada, si shughuli nyingine iwayo yoyote, ni mambo ya kumwabudu Mungu. Na tunamshukuru Mungu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapoweka uhuru wa kuabudu, na ni uhuru wa kikatiba. Kwa mahala hapa ni mahala ambapo tutakuwa tunamwabudu Mungu, na tunamshukuru Mungu ndani ya ibada hii katika Zaburi ya 146 mstari wa 8, neno la Mungu linasema Mungu huwafumbua vipofu macho yao na huinua mioyo ya watu walioinama, na Mungu apenda kutenda haki. Kwa ndani ya ibada hii tunakumbushana juu ya kutenda haki, na tukitenda haki kila mmoja mahali alipo, toka level ya familia, ya jamii, kanisa na taifa kwa ujumla, kila mmoja atende haki. Najua kuna haki na wajibu. Tukitenda haki, amani itakuwepo katika jamii. Kipekee nitumie nafasi hii ndani ya ibada hii ambayo ilikuwa ibada maalum ya kuweka wakfu jengo hili, majira haya tunapojiandaa na uchaguzi wa serikali za mtaa, sisi kama raia ndani ya nchi hii, ninawaomba ni raia ndani ya nchi tushiriki kwetu kufanya namna ya kujiandikisha kwa tarehe ya upigaji kura inapofika, pamoja na kuombea, lakini tuhudhurie mahali pa kupiga kura, na haki ikitendeka ya upigaji kura na matangazo yakatangazwa stahiki sawa sana upigaji kura ulivyo, amani itaendelea kuwapo. Namshukuru Mungu kwamba amani hii inatufanya tuabudu, amani hii inatufanya tufanye uzalishaji na maendeleo mbalimbali. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wenzangu na waumini kwa ujumla kwamba tufanye wajibu wetu, na kila anayesimamia mambo ya haki, haki tendeke na ionekane.
Kuwekwa wakfu na maana zile huduma muhimu za kikanisa zifanyike kwa utaratibu wa kanisa, ili watu wanaomfuata Kristo katika uhai wao wawe na mahali pa kupeleka shida zao. Nadhani ndio lengo kubwa la makanisa na wale wapo wote wanaomwabudu Mungu kupata mahali ambapo wanaweza wakazungumza na mtumishi, wakazungumza na kiongozi, wakazungumza na mtu yote ambaye anaweza akawasikiliza katika mambo ya kiroho. Kiangalia maadili kimtazamo kwa dunia ya sasa, kwa sababu ni kijiji, kuna mambo mengi ambayo zamani ilikuwa ni ngumu kuyaona, lakini kwa hali ya sasa hivi kwa ajili ya utandawazi, yapo mambo mengi ambayo katika jamii yetu ya sasa hivi inaathirika. Kwa mfano mitandao, hali ya habari ambazo pengine zamani ilikuwa sio rahisi kuziona, watu wanaziona. Watoto kwa maendeleo ya sasa hivi muda mwingi wanashughulika na vitu ambavyo viko kwenye TV, na hata mazingira yao ya shule yanazingirwa na mambo mengi. Kwa maadili kidogo kidogo yanapungua kwa sababu ya hali halisi ya dunia inavyobadilika kwa haraka. Lakini kama wazazi ndipo nadhani tunatakiwa sasa kusimama kwa nguvu zaidi kuendelea kuwatunza wale watoto, kwa sababu kazi kubwa Ya Mungu ni kulea mtoto katika hali inayompasa. Kwa hiyo kwa mambo haya sisemi maadili yamebadilika, ila nadhani majukumu yanaongezeka zaidi kama wazazi kwa ajili ya kurekebisha jamii yetu iendane na mabadiliko yanayotokea, lakini wasiache maadili ambayo yanawafanya wawe karibu na Mungu.
Hatujafikia hatua makanisa yetu yamejengwa mahali maalum nje na makazi ya watu. Tunaona misikiti, makanisa, sehemu za kuabudia ziko katikati ya watu wengine. Na tunajua kabisa nchi yetu hii ni ya amani, lakini tunahitaji kuvumiliana. Msikiti unaweza karibu, tuvumiliane, na kama desturi yetu wa Tanzania tumekuwa kuvumiliana, na makanisa vivyo hivyo kuvumiliana. Ni kweli hatujafikia pia kuweka ile sound proof makanisa yetu yaliyo mengi. Kwa hiyo leo ikitokea kwamba sheria moja mbili tatu, lakini serikali yetu ni sikivu na wameweza kutuelewa, tunaenda abudu kwa amani. Kikubwa Watanzania tuwe na subira, tuwe watu wa kuvumiliana dini zetu zote tunapoendelea kumwabudu Mungu. Mungu kwanza, mambo mengine yafuate. Tuwe wazalendo, na moja ya uzalendo ni kwenda kuchagua na kuchaguliwa. Tujiandae katika, usipoenda ukabaki tu kuomba na hujajiandikisha na hujaenda kuchagua, ni kosa na dhambi kama dhambi nyingine yoyote. Biblia yetu inahimiza kuchagua, ni wajibu wa kila mmoja na ndio uzalendo kwa Watanzania wote. Tunaitwa twende, mmejiandikisha, tukachague na tujiandae kuchaguliwa na haki. Kama Baba Askofu alisema, haki ndio jambo kubwa za kutuweka tuwe na amani. Na Mungu.
Naitwa Gasto Lwinga, ni muumini wa kanisa la Moravian Mazizini. Mimi nimebarikiwa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu ambaye ameonekana leo, kwa sababu Baba Askofu ameweza kutoa neno na mahubiri ambayo Wakristo wengi tumeguswa, nikiwepo mimi mwenyewe. Lakini kuna kipengele alichokielezea kwamba kwa yule aliyekata tamaa anatakiwa kuwa na matumaini, na wakati fulani katika kuongoza kunakuwa na kukata tamaa, lakini nimeendelea kuwa na matumaini na ndilo neno ambalo nimelikamata kwa leo na naendelea kuliishi kwamba niendelee kuwa na matumaini na kuendelea kuwaasa vijana wamjue Mungu kwa ujumla.
Ninaitwa Hobokela Mwambene, ni muumini wa kanisa la Moravian ushirika wa Mazizini, pia ni kiongozi wa idara ya wanawake katika ushirika huu wa Mazizini. Kwa kweli nimefurahi kutokana na huduma tuliyoipata mahali hapa leo, ambayo ni huduma ya kuweka wakfu jengo la kanisa letu. Kwa hiyo ninaamini kabisa huduma zote zitaenda vizuri na zitaenda kwa utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu sasa tumemkaribisha katika jengo letu kwamba aendelee kuwepo, aendelee kuwa kiongozi wetu, atuongoze. Sisi peke yetu najua hatutaweza, lakini Mungu akisimama atatusimamia na tutaweza kabisa na tutasonga mbele.
La leo Baba Askofu limeweza kutubariki na kutusogeza kwangu mimi binafsi. Kwa mfano alivyozungumzia swala la matumaini. Kwa maisha ya sasa wengi tunakata tamaa. Inawezekana kiuchumi, msongo wa mawazo, kukatishwa tamaa katika mambo mengi. Kwa hiyo binafsi imenivusha. Imenivusha kwa sehemu. Naamini tumebarikiwa sana. Kama mwananchi wa Tanzania ni muhimu kwa sababu maendeleo ya nchi lazima yaanzie kwenye serikali za mitaa. Kwa mfumo mzima wa nchi lazima uanzie huku chini, ndio tunakuja kutengeneza kwenye nini, kwenye serikali kuu ambayo uchaguzi wake mkuu unakuwa ni mwakani. Kwa hiyo nimejiandaa tu vizuri katika ushiriki.
Unawaambiaje sasa Watanzania wengine?
Watanzania wengine wasiogope, kwa sababu ukisema kwamba usifanye ina maana hakuna kitakachobadilika. Mabadiliko yanaanzia chini ndipo ngazi za juu zitakapofuata.